Kwa jina naitwa Mbwana almaarufu MB Kanji Boy, wengine wanapenda kuniita Kanji Wiz, Kanji Boy. Leo tutasimulia stori moja ambayo iliyomuhusu jamaa mmoja na mkewe. Stori yetu itaanza hivi. Ilikuwa ni saa 10 jioni bwana. Jamaa alikuwa na mkewe, alikuwa amebahatika kujenga kajumba chake kenye vyumba vitatu na ndani sebule iliyokuwa mzuri wastani. Sinajua tena maisha yetu ya Uswahilini. Jamaa alikuwa ipo ndani. Ilikuwa saa 10 jioni. Basi bwana, mkewe alikuwa anaanua nguo nje. Ghafla akamuita mumewe. Jamaa baada ya kusikia wito wa mkewe kutoka nje, basi aliitika, akatoka mpaka mlangoni akiwa amevaa kinguo kifupi sana. Nguo ilikuwa ni fupi mno. Unajua tena maisha yetu, alikuwa na relax, anajiachia. Unajua ukiwa nyumbani afu ukiwa na mama watoto hivyo. Basi jamaa baada ya kutoka pale, anamkuta mkewe anaanua nguo. Anatazama vizuri mbele katika njia ambayo ya kujia nyumbani kwake, anakuta watu watatu ambao wamebeba jeneza. Jeneza ambalo kwa macho ukilitazama unatambua kuwa mule ndani kuna maiti. Kwa pembeni kidogo anakuta watoto wanacheza. Walikuwa ni watoto wa jirani. Ujio wa wale watu ambao wakiwa wamebeba jeneza, bila shaka alitambua kuwa ni ujio ambao ulikuwa unakuja nyumbani kwake. Alijikuta akiingia ndani tena fasta kwa ajili ya kuvaa suruali na kuja kupokea ugeni ule. Alichenji suruali, akatoka tena nje. Anafika mlangoni, anatazama mbele, hakuweza kuwaona watu wale ambao walikuwa wamebeba jeneza, na wala pale mkewe hakuweza tena kumuona. Anatazama kule mbele ambapo walipokuwa wanacheza watoto kando kando, wala hakuweza kuwaona. Alizunguka nyuma ya nyumba haraka sana, hakuweza kuona kitu wala dalili ya mtu yoyote. Alirudi ndani upesi. Da! Basi bwana, alilikuta lile jeneza ambalo wakiwa wamebeba wale watoto watu watatu ambao walikuwa wanakuja nyumbani kwake. Alikuta sebleni katika nyumba yake. Alistuka, alipatwa na hofu, hofu ya kuogopa kufa, hofu iliyojaa giza, giza ambalo ni bora ukatike umeme au ni bora ufikiwe chini kuliko giza ambalo alilokisiri pale. Alipatwa na ujasiri wa kulifata lile jeneza. Alilifata, akalikamata.
Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi hii, na pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu iitwayo FLY Media TV. Asanteni sana.